Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo orodha hii imetangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hii ni kutokana na performance ambazo zimeonyeshwa na vilabu katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tunaona vilabu vinavyosogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, basi vilabu vinajiongezea pointi. Tumeshuhudia Simba iliweza kutoka katika group stage kwenda robo finali. Kwa hiyo Simba waliweza kujiongezea pointi na kuweza kusogea kutoka nafasi moja kwenda nyingine, bila kusahau Yanga na wao pia tumeweza kuwashuhudia wakishiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, waliweza kutoka katika hatua ya makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo Yanga Sports Club na wao pia wameweza kujiongezea pointi na kujiweka katika nafasi nzuri za michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na ile club ranking ya mwaka 2024. Sasa kwa upande mwingine, kwa mujibu wa CAF wameweza kutoa orodha ya vilabu 20 bora kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeshiriki kikamilifu michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kujizolea pointi kedekede na kuweza kuifanya klabu hii kuweza kuingia katika top 10, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club nao wameweza kujizolea pointi nyingi. Kwa mara ya kwanza Yanga wameweza kuingia katika top 20 ama top 20 ya vilabu bora 20 kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kwenda kuvifahamu vile vilabu 20 bora, basi wewe kama ni Mtanzania unajivunia uwepo na Simba na Yanga Sports Club, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani kati ya Simba na Yanga Sports Club, na je, klabu yako unaikubali kwa asilimia ngapi? Sasa fahamu vilabu 20 bora ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 20 ni Etoile du Sahel. Etoile du Sahel ni klabu kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo klabu hii ina pointi 16. Pointi hizi inaifanya klabu hii kukamata nafasi ya 20. Klabu inayokamata nafasi ya 19 ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea, ambapo Horoya wana pointi 18. Kwa hiyo Horoya wanakamata nafasi ya 19. Klabu inayokamata nafasi ya 18 ni Rivers United kutokea nchini Nigeria, ambapo Rivers United wao wana pointi 18 sawasawa na za Horoya, kwa hiyo wapo katika nafasi ya 18. Kwa hiyo tunaona Horoya wameandikiwa nafasi ya 18 huku Rivers na wao wakiandikiwa nafasi ya 18 kutokana na vilabu hivi kulandana pointi. Kwa hiyo ndio hivyo, Rivers United wapo katika nafasi ya 18. Klabu inayokamata nafasi ya 17 ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo JS Kabylie wana pointi 22. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 17. Klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal wana pointi 25. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 16 kwa ubora kwa sasa barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, ambapo Pyramids wana pointi 29. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas wana pointi 30. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 14 katika orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika.
Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi kutokea nchini Tanzania. Yanga Sports Club wana pointi 31. Pointi hizi zinawafanya Yanga kukamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Yanga kushiriki kwa michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita na kufika fainali, na kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu na kufika robo fainali, basi klabu hii imeweza kujizolea pointi na sasa wametoka katika nafasi ya 72 na kupanda mpaka nafasi ya 13 katika orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wa Yanga katika nafasi ya 13 katika ile orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Raja wana pointi 35. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo USM Alger wana pointi 36. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CR Belouizdad wana pointi 37. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, ambapo TP Mazembe wana pointi 38. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Atletico Petro de Luanda, klabu kutokea nchini Angola, ambapo klabu hii ina pointi 39. Pointi hizi zinawafanya Atletico Petro de Luanda kukamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wana pointi 39. Pointi hizi zinawafanya Simba kukamata nafasi ya 7 kwa ubora kwa sasa barani Afrika. Kama Simba wangetinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wangejiongezea pointi, huenda wangeingia hata kwenye ile top 4, na kama Yanga wangetinga hatua ya nusu fainali angeweza kusogea mpaka kwenye top 10, lakini ndio hivyo, Simba na Yanga zimeishia robo fainali ligi ya mabingwa. Kwa mnyama Simba yupo katika nafasi ya 7 akiwa na alama zake 39. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni RS Berkane kutokea nchini Morocco, ambapo Berkane wametinga fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wameweza kuishusha Simba kutoka katika nafasi ya 5. Berkane wana pointi 42. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Zamalek kutokea nchini Misri, ambapo Zamalek wana alama 43. Alama hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo Masandawana hawa wana alama 54 zinawafanya kukamata nafasi ya 4. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wana pointi 60, ambapo Wydad tunaona walikuwa katika nafasi ya pili, sasa wameshushwa na Esperance, ambapo Esperance wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 61. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wana pointi 82. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Ili Simba na Yanga ziweze kupanda viwango vya CAF, basi kuelekea katika michuano mipya wanahitaji kufuzu kutoka steji moja kwenda steji nyingine ili waweze kujiongezea pointi na kuingia katika ile kusogea katika zile namba ambazo kwa sasa wapo. Kwa hiyo mtu akikuuliza Simba ni namba ngapi kwa ubora barani Afrika, mjibu namba 7. Yanga ni klabu namba 13 kwa ubora barani Afrika. Tuambie katika comment section kutokana na Simba na Yanga kuingia katika top 20, wewe kama Mtanzania unajivunia vipi? Kwa sababu ukiangalia Simba kwa kipindi cha miaka 5 michuano ya CAF wameweza kushiriki hatua ya makundi na kufanya poa, na Yanga nao ndani ya miaka 2 wameshiriki na kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunaona Simba wako juu zaidi ya Yanga, kwa sababu Simba ndani ya miaka 5 wameweza kuiwakilisha vizuri Tanzania. Kwa hiyo Yanga kama naye akiendelea vizuri ndani ya miaka 5 anaweza kuingia katika top 10 na kuipita Simba Sports Club.